Huu ni ujumbe kutoka mbinguni kupitia mtumishi Mary Elisha wa Heartdwellers Africa uliochapishwa tarehe 8 Disemba mwaka 2022 na kutafsiriwa na wahudumu wa Heartdwellers Swahili. Habari wakina ndugu na dada na familia Heartdwellers, tupate neema kuishi kutoka mbinguni hadi duniani. Nilijikuta nikilemewa na shida zote na majaribu yangu. Nikiwa ibadani, akili yangu ilianza kuyumba, nikajikuta nikifikiria juu ya mbinguni, jinsi nilivyotamani mbinguni kuwa na Yesu tu. Vita na uchovu wa maisha haya ya kidunia vilikuwa vikinipata. Nilichungulia dirishani na kuhema na kujiwazia niko mawinguni, kisha nikipanda hadi mahali pa mbinguni. Nilihisi Bwana alitaka kuzungumza nami, kwa hivyo nikaanza kuandika. Habari za asubuhi Yesu, una nini moyoni mwako? Mapenzi yangu hayana mipaka kwako binti yangu. Nilidhani, Baba, inahisi kama Baba anazungumza. Baba Mungu alijibu, niko hapa mpendwa wangu. Nilihisi unahitaji papa leo. Njoo ukae kwenye mapaja yangu tucheze. Cheza? Kwa macho ya kiroho nilijiona mwenye umri wa miaka 3 hivi na nywele ya afro na mavazi meupe, nikiwa nimeketi kwenye mapaja ya Papa Mungu mbinguni. Tulikuwa katikati ya mawingu. Baba Mungu aliendelea, ndiyo mpenzi, umekuwa umesongwa sana na shida na mahangaiko ya maisha. Ni wakati wa kuwa na mtazamo wa mbinguni wa jinsi ulivyo, na uone kutoka kwa upeo wangu wa ukuu na udumishe amani yako. Tunajivunia wewe asubuhi ya leo kwa kuchagua kutojibu. Wapendwa, wacha niwaeleze kidogo. Adui hutupa mapendekezo na picha nyingi katika maombi ili kunivuruga, akinifunia mambo ambayo siyajui, ambayo husababisha wasiwasi mkubwa. Ilitokea asubuhi ya leo na kila siku hadi sasa nimejibu msukumo na kwenda kusema kitu au kuuliza swali ambalo limesababisha mifarakano na mabishano. Wakati huu nilishikilia rozari yangu haraka na kumlilia Mama mwenye baraka anisaidie kuondoa mawazo haya kutoka akilini mwangu. Yalikuwa yanikula au kujaribu. Niligundua baadaye kwamba zilikuwa za kweli, lakini sikutaka kujibu. Badala yake nilipeleka tu kwa Bwana katika maombi. Sasa turudi kwa Baba Mungu. Ingawa mapendekezo yalikuja kwa sauti kubwa, adui yako anakuja kama simba agurumaye, lakini hana kuuma. Usivunjike moyo. Ingawa anaweza kuwasilisha mambo ambayo yana uzi fulani wa ukweli, siku zote anatoa matokeo na suluhisho lake, jambo ambalo ni uongo. Endelea kung'ang'ania msalaba na rozari pia. Ungeenda kuomba hivyo kila asubuhi. Jua pendo za mama yako juu yako na maombi yake yanakushikilia wewe pia, mwanangu mpendwa. Wakati huu Baba Mungu na mimi tulikuwa tunatembea huku nimemshika mkono. Aliniweka mbele ya kioo na akanipa taji ya waridi. Nilitandaza nguo yangu na kujiringa huku nikifurahia taji nikilipokea kwa haya. Baba ananivisha taji kwa sababu wewe ni binti yangu mdogo, ni nzuri, ni taji ya pink, ya pink. Hiyo inamaanisha nini? Baba Mungu alijibu, hii ni kwa ajili ya ushindi wa jaribu hili mpendwa. Usijishughulishe na kile kinachoweza kutokea au kile ambacho huelewi. Weka tu macho yako kwangu na uje mara kwa mara mbinguni mahali ulipo na mahali unapoishi. Sio kutoka duniani hadi mbinguni, lakini wewe mpendwa wangu unaishi kutoka mbinguni hadi duniani. Hiyo ndiyo maana ya kuwa raia wa mbinguni.
Hata hilo ndilo ninalotaka kujadili na maharusi wote wa Kristo, wana na binti zangu wote. Hebu tutembee ili nikuonyeshe. Sawa Baba. Naam, mawazo yenu ni yangu. Umepewa taji ya usafi. Wapendwa, wacha niwajulishe. Alipoweka taji juu ya kichwa changu, nilifikiria taji hii ni ya nini? Na nikasikia usafi. Nafsi safi utaendelea kuwa wakati moyo wako unachanganyikiwa kuhisi au kuwa vinginevyo utakaa safi mbele yangu. Hapo hapo nilimwona mume wangu Derek mbinguni pia. Alikuwa na umri karibu miaka 4 au 3 katika suti ya bluu. Pia alikuwa mbele ya kioo na alikuwa akipewa taji kubwa la dhahabu. Baba Mungu alisema, pia alipewa taji ya usafi pamoja na taji ya mfalme. Hiyo ndiyo taji ya mamlaka. Mamlaka nyingi atapewa. Hivi sasa yeye pia anasafishwa katika moto huu na ataendelea kuwa. Pamoja na mamlaka huja wajibu mwingi mwingi. Kwa hivyo anaweza kuumiza wengi katika mchakato huo. Anajifunza hilo sasa kwa njia ndogo muhimu ambazo wewe huoni, lakini anajifunza na atakuja kwenye ujuzi kamili na uzito wa wito wake na uraia wake mbinguni. Hiyo itabadilisha kila kitu kuhusu yeye. Kwa hivyo keti tu na kungojea mpendwa. Vuta subira, ninafanya kazi. Kisha nilianza kuona shughuli nyingi za mbinguni, wengi wanaokuja na kuondoka, wakitabasamu, wakicheka, lakini wakifanya kazi kwa wakati mmoja kwa ajili ya Bwana. Wote walitabasamu na kupunga mkono na kuendelea na kazi yoyote waliokuwa wakiifanya au sehemu wanayokwenda. Kuna kiwango fulani cha amani, furaha kama hiyo na shughuli nyingi. Sio kama ulimwengu wenye shughuli nyingi ambayo huleta wasiwasi na kukimbia. Badala yake kila kitu kinafanya kazi kwa usawa inavyoonekana. Inahisi kama kila mtu anachukua wakati wake kwa sababu anayo yote ya milele na kwa wakati mmoja. Wanalenga sana na wanakusudia kile kinachohitajika kufanywa. Nilikuwa na ufahamu tu moyoni mwangu. Nilimtazama Papa, alinishika na kuniweka kwenye mabega yake na kucheka kimoyomoyo. Aligeuka na tulipoanza kutembea alisimama. Ilikuwa kana kwamba ardhi imefunguka chini yetu, iliyozunguka na mawingu. Niliweza kuona dunia na yote yaliyokuwa yakiendelea huko. Kisha nikaona miale ya matukio ya nafsi tofauti, nchi tofauti na mazungumzo yakiendelea. Wengine walikuwa na hasira, wengine walikuwa na wasiwasi, wengine hofu. Niliweza kusikia sala zao fupi, rahisi kwa Baba, miguno yao na mahangaiko ya mioyo yao. Nikamuuliza Baba Mungu, hawa ni Wakristo? Baba Mungu alisema ndio, lakini wamepoteza dira ya uraia wao mpenzi. Niliwaambia wote kupitia mwanangu kwamba mtakuwa na majaribu na shida katika maisha haya, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Yohana 16 mstari wa 33. Lakini wengi wamesahau na hawajakabidhi mafadhaiko yao kwangu. Una uhalisia wa uwepo wa mbinguni ni mbali sana na ni geni kwa wengine, na nataka nikutumie kubadilisha hilo mpendwa. Nataka maharusi wote wa Kristo walete anga la mbinguni popote waendako. Je, hali ikoje hapa? Kwanza ni matunda yote ya Roho yaliyojumlishwa katika moja, upendo. Wagalatia 3:22 hadi 23. Tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, wema, imani, upole na kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Kuna amani, kuna furaha. Mivutano haijitokezi hapa mbinguni kwa sababu sote tuko kwa nia moja na kila miitikio Ni mwitikio huwa katika upendo badala ya kuudhi au maumivu. Ingawa maumivu yanaweza kujidhihirisha hapa katika majeraha na makovu yaliyotokea wakati ulikuwa duniani, lakini haileti huzuni. Badala yake, wale wote walio karibu nawe wanafahamu wakati kitu kinachopoumiza moyo wako, na badala yake wanakuja wakikimbilia kando yako ili kukufariji, kukutia moyo na kukupenda, jambo ambalo huleta kiwango cha uponyaji na furaha isiyoelezeka. Mto wa uzima si kwa ajili ya roho zilizo duniani tu kuponya mataifa, bali hata wale walio hapa mbinguni. Hapa mbinguni unafanywa mkamilifu katika upendo, lakini roho yako inakuwa katika upendo na ufahamu na uponyaji. Niliifanya ili sisi sote tuendelee kukua pamoja, kuelewa pamoja, kiumbe kimoja, mwili mmoja, umekamilishwa na dhabihu kuu ya upendo. Unaelewa? Wow, hiyo ni ajabu Baba. Unapokuwa na walio duniani kwa namna yoyote ile, haikuletee karibu. Ndivyo hivyo huku mbinguni. Hata hivyo duniani mara nyingi sana watoto wangu hutolewa kwa njia za kimwili na majibu ya mwili badala ya jinsi mbingu inavyoitikia. Una adui wa kweli ambaye huwakasirisha na kuwashutumu watoto wangu mchana na usiku, na wengi sana wamesongwa na hukumu pia, lakini hakuna aibu katika upendo. Palipo na upendo kuna uhuru, na ninataka wanangu wajue kwamba kuja kwangu ili wawekwe huru. Binti mdogo mpendwa wangu, fikiria juu ya mbinguni katika yote unayofanya. Ulipoteza kuona hilo kwa muda, na ndiyo maana nimekutembelea leo kwa rehema yangu ili kukurudisha kwenye mtazamo huo kwamba kusudi lako na kwa mbingu na kuleta akili nyingi duniani hadi milele. Wanangu, njooni juu zaidi, njooni juu. Ninawaita kila mmoja wenu. Tayari mmeketi pamoja nami katika ulimwengu wa roho. Waefeso 2:6. Nimekupa enzi na mamlaka. Huna nguvu kwa sababu ya hofu, kukata tamaa na uchovu. Tumia mamlaka yako kwa sababu kama mtoto wangu, unapozungumza ni kana kwamba ninasema, wewe ni mtoto wa mfalme, ndivyo ulivyo kweli, na nimetoa amri na maagizo yangu juu ya dunia hii kupitia neno langu, ili wengi waishi sasa hapa duniani, kutengeneza barabara ya mbinguni kwa wengi. Upinzani dhidi yenu nyote ni mkali sana, na ninafahamu. Wanangu wapendwa wadogo, najua, lakini neema, uwezo na msaada unaotolewa ni zaidi sana, kwa maana ni mkuu kwako kuliko walio juu yako. Wafalme 2 mlango wa 6 mstari wa 16. Unapaswa kuamini katika hilo na kutembea na kuishi kwa imani. Hivyo ndivyo unavyoishi kama raia wa mbinguni, ni kwa imani. Ni kwa imani kwamba utaona mambo yamebadilika, familia yako kurejeshwa, mji kubadilishwa, na jumuiya kuhuishwa na kufanana na mbinguni, ikiwa utaamini na kuishi kwa imani. Kuwa mwangalifu kwa kile kinachoendelea katika roho. Vita vyenyu si damu na nyama. Kwa hivyo, ni hisia gani zinazogandamiza nyumba yako, familia yako, watoto wako na jamii zako? Ni dhambi gani zimeenea na ziko wazi? Tumia mamlaka yako, funga roho na uvute ngome hizi chini, na afadhali fungua kile unachotaka kuona. Kumbukeni neno langu, lolote mtakalolifungua duniani limefungwa mbinguni, na lolote mtakalolifungua duniani limefunguliwa mbinguni. Dakika unenapo, tarudia tena, kumbukeni neno langu, lolote mtakalolifunga duniani limefungwa mbinguni, na lolote mtakalolifungua duniani limefunguliwa mbinguni. Dakika unenapo, wanangu, ninawasikia na ninaanza kufanya kazi.
Na kusonga mbele, haswa mnapoomba sawasawa na mapenzi yangu. Mbingu yote inasonga kwa raia mmoja wa kidunia kwa njia ya nguvu. Lakini wengi sana wanafikiria mimi nafanya polepole kwa sababu hamfahamu njia zangu au kile ninachofanya. Hamjui kwamba mnaposali juu ya jambo fulani, maneno yenyu yanafunguliwa mbinguni, inakuja mbele ya madhabahu yangu kama malaika wanavyoipokea kama uvumba wenye harufu nzuri. Ninaanza kuifanyia kazi mioyo ya wale unaombea, miji, mataifa au hali. Ninaanza na maelezo kwanza, kubadilisha hali, mifumo ya mawazo na kisha mioyo. Wakati maombi yako yameiva, humiminwa na malaika waachilia ili yatimize mara moja yale uliyoyaomba. Kwa hiyo ninawaomba zaidi watoto wangu kuenenda kwa imani na si kwa kuona. Wakorintho wa pili mlango wa 5 mstari wa 7. Kuwa raia maana yake ni kuwa mkaaji wa mji au wa jiji. Na nyinyi wanangu ni wenyeji wa mbinguni. Ninakaa ndani yenu. Ninasonga na kuwa na utu wangu ndani yako, hasa wakati umejitoa kabisa kwangu. Ninakuja na uwezo wa kumuinua na kumtoa simba katika kila mmoja wenu. Ninakuja kujionyesha mwenye nguvu ndani ya kila mmoja wenu kwa utukufu kiasi kwamba yote mnayofanya, yote mnayogusa na kila mahali mtapokwenda yatabadilishwa. Anza kuamini, zungumza juu ya familia yako, juu ya hali yako, juu ya nyumba zako, maduka ya mboga, popote unapoenda, kwenye mitaa yako, unapotembea juu ya miji yako, nitafanya hivyo. Jua wewe ni nani na